Mgonjwa, nilienda nyumbani kwa mazishi ya soso yangu. Nikarudi. Kurudi sikuamka. Kwa kitanda.
Yaani venye alienda nyumbani kurudi hakuamka.
Sikuamka kwa kitanda.
Aha.
Nikalala kwa kitanda.
Yes.
Nikaona kama ninakufa. Lakini nabii akakuja kwa nyumba akaniombea. Wakati nilirudi kutoka nyumbani, nilikuja hapa, nikakaa kwa kanisa hapa, nikatengeneza pale chini.
Aha.
Nikafagia fagia pale chini, nikakaa hapa, nikasikia kichwa inaniuma kidogo. Nikaona kama ninatetemeka kwa kanisa na niko peke yangu. Nikapigia Josephat, haki siwezi, niko kwa kanisa, kuja unichukue. Sasa kufika akakuta nimekaa pale ninatetemeka.
Aha. Aha.
Akaniambia unasema nini? Nikamwambia mimi nataka kwenda kwa nyumba lakini siwezi. Twende basi. Kuingia kwa nyumba, Josephat akaniwacha kwa nyumba akaenda. Niliumwa nimetetemeka kwa nyumba. Sasa akapiga simu, nabii akaniombea kwa simu. Nikalala mpaka kesho.
Ukaota nini sasa? Ulianza kuona nini?
Sasa Kuota, kulala kesho kufika kitu saa 4 nikaota. Nikaota ati baba yangu alikufa, amekaa kwa meza hivi, ananiangalia na anakula nyama.
Yeah.
Sasa mimi nikashindwa kukula nyama hivi na kuongea. Akaniangalia akakula nyama akaenda akanifanyia hivi.
Aha.
Nakuambia niliumwa. Kuendelea hivyo.
Aha.
Nabii akakuja akaniombea kwa nyumba. Nabii kuniombea akaniombea. Kesho yake nikalala.
Aha.
Lakini ninaumwa. Niliumwa. Sasa siku ya Friday ndio ya mke Saturday.
Sawa sawa.
Nikajikakamua nikakuja. Nikakuja hapa lakini nilikuwa nimekaa pale ninaumwa na ninakaa tu. Sitaki kurudi kwa nyumba, nataka ifike asubuhi. Naumwa. Kufika pale nikaona nabii anioni pale, nikakuja hapa. Nabii kuona nikafikiria anapita kwenda kando ni mimi, kumbe anaita. Akaniambia sema hutakufa tena. Nikasema sitakufa tena. Akaniombea nikaona niko mzuri kidogo. Nikaenda kukaa. Nikafika asubuhi saa ya kwenda nyumbani saa 1.
Aha.
Nikakaa nikasema mpaka nabii aniombee tena ndio nirudi kwa nyumba. Hiyo ni Saturday.
Hiyo ni Saturday.
Nikakaa hapo kweli nabii akatoka akaniombea pale. Kuniombea tena ndio nikarudi kwa nyumba.
Aha.
Nikarudi kwa nyumba. Wacha usiku sijui saitani aliona nabii ameniombea. Nilikuwa nimekufa ya ukweli, si uongo. Nilikuwa nimekufa. Kanisa si kukuja. Na nilikuwa nataka nikuje. Kusema ukweli kama mtu alikufa akafufuka ni mimi.
Rudia tena.
Kama mtu alifufuka ya ukweli ni mimi. Kenya niliona pale nilikuwa ninaona watu wamelala wengi. Mimi naye niko hapo, watu wamejaa wanalia. Na nimelala hapo, sikuwa ninajiweza. Imefika kitu saa ilikuwa saa 12. Na hapo ukielekea saa 2 hapo, na nikasikia gari. Nikamwambia huyo ni nabii anakuja. Gari tu ndio nilisikia hiyo ya nini. Nikamwambia huyo ni nabii amekuja. Ni nabii amekuja. Akasema hapana, saa hii hawezi kuwa amekuja, ni usiku. Akasema kini yeye. Haya, nikakaa kwa kiti. Kukaa kwa kiti hata siwezi. Ile kitu inafunika macho, imesaa nifunika macho. Mguu.
Nini? Ilikufunika macho nini?
Ile kitu ya white.
Kitu ya white.
Kitu ya white imesema nifunika macho sioni. Ninaangalia na sioni mtu. Mkono imeenda hivi, haiwezi fanya hivi. Nikasikia mtu amefungua mlango. Kumbe ni nabii na Josephat anakuja. Huyo mtu akakimbia. Huyo alikuwa amenifunika hapo kwa watu hivi. Nikaona nabii amenitoa kwa hao watu hivi. Nikaona. Nabii alisimama akaniombea, nikaona nikasema nabii uniwachi hapa. Ukiniwacha hapa nakufa. Nilimwambia mimi wewe ni nabii, sibaki hapa.
Yo.
Sibaki. Ninakufa. Nakuambia saa hii Nabii angesaa ambia watu siku ile ninapelekwa nyumbani. Na ningekuwa ni hivyo. Kama angekuja Jumapili, ningetangazwa nimekufa usiku Jumapili. Naomba kanisa hivi na naambia kanisa. Sichezee hii papa. Alinifufua nikiwa ninakufa. Ya ukweli ningekufa. Papa mwenye ako na mgonjwa ile ako karibu kukufa, sio hii ya hivyo hivi. Hule anajua anakufa hata leo, aletwe hapa atakufuka kama mimi. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Papa ameniponeza mara mbili. Papa aliponeza hata dada yangu alizaa, damu ikarudi na wiki 2 ikamwagika ndoo mzima, akarudishwa hospitali. Siku ile ilijulikana huyu anakufa, kila mtu ametoa roho. Papa alimuombea kwa simu. Akasema aletewe maji. Dada yangu aliletewa maji kikombe moja tu. Alikunywa, damu ilisimama. Papa akaambia daktari na airuhusu arudi kwa nyumba. Mpaka wa leo hajaigonjeka. Hii madhabahu sichezei.